Naitwa Twala Juma Khamis kutoka Pamoja Youth Initiative. Katika nusu mwaka ya Pamoja Youth Initiative imetekeleza program tofauti ikiwemo ya Digital Business Skills ambayo imeamua kutoa mafunzo ya biashara kidigitali kwa vijana wa Kizanzibari ambayo imefikia jumla ya vijana 103, 85 ni wanawake na 18 ni wanaume. Mafunzo haya yamefanyika katika ofisi za Pamoja Youth Initiative iliyokuweko Mpendae kwa kificho. Vijana wamefunzwa jinsi ya kufanya biashara mtandaoni na vipi wanaweza wakatafuta wateja, kukuza biashara zao, branding pamoja na kuongeza finance na vile vile kwenye issue za kurekodi data zao za kibiashara kwa kupitia digital platform. Changamoto ambayo tumekutana nayo ni uhaba wa kifedha kuendesha haya matukio, kwa sababu hiyo program inatolewa bure kabisa na halipu kijana wa aina yoyote allowance wala haitoi refreshment, kwa sababu ni program ambayo inajiendesha ofisi kama ofisi, tukizingatia kwa sasa ofisi haina miradi. Ya pili ni utafiti wa majadiliano ya vikundi kuhusu fursa na changamoto za kimaisha zinazopatikana. Jumla ya vijana ambao wamefikiwa ni 146, 86 ni wanaume na 86 ni wanawake na vijana 60 ni wanaume, na hiyo pia imefanyika katika wilaya ya Mjini. Shughuli ya tatu ni utafiti wa agency kwa wasichana baligh, ambayo hii imefanya utafiti juu ya masuala tofauti tofauti ya kielimu pamoja na issue za watoto wa kike kwenye masuala ya sexual reproductive health and rights, ambayo imefikia vijana wa kike 88 na wote ni vijana wa kike, vijana wa kiume hakuna. Imefanyika katika wilaya ya Kati na wilaya ya Magharibi B. Utafiti huu ulifanyika kwa ajili ya kupima athari za stadi za maisha kwa wasichana baligh. Changamoto urasimu kutoka kwa mamlaka ya kusimamia tafiti nchini. Shughuli ya nne ni usafishaji wa mazingira katika fungu la Nakupenda, ambao jumla ya vijana waliofanya hiyo shughuli ni ama waliofikiwa ni 16, vijana 7 ni wanawake na 9 ni wanaume, na hii imefanyika katika wilaya ya Mjini. Shughuli ya usafishaji wa mazingira na kutoa elimu ya mazingira kwa watumiaji wa fukwe katika kuunga mkono siku ya mazingira duniani. Mwitikio ulikuwa ni mdogo sana wa vijana na jamii, kwa sababu tunaochafua ni sie na sisi ndio tunaokataa kwenda kuweka sawa sehemu ambayo tunaochafua. Shughuli yetu ya tano ni mafunzo ya afya ya uzazi kwa wasichana ambayo imefikia vijana 150 na wote ni wanawake, hakukuwa na kijana wa kiume, na hii imefanyiwa katika maskuli ya sekondari ambazo skuli nyingi zimefikiwa ndani ya Unguja na Pemba yake. Shughuli hii ilishughulisha utoaji wa elimu juu ya afya ya uzazi na ugawaji wa pedi, zile pedi za vitambaa sijui zinaitwaje, za kushona zile. Na pia ilikuwa na mwitikio mdogo wa vijana katika kutoa elimu ya zile pedi ambazo zinatumika zile za kushona, ukiachia hizi pedi ambazo tunanunua sijui HQ na Always nyingine. Shughuli yetu ya sita ni vijana makini meetup ambayo imefikia jumla ya vijana 34, wanawake ni 16 na wanaume ni 18, na hii imefanyika katika ofisi ya Pamoja Youth Initiative. Hii ni program inayowakutanisha vijana kila mwezi kwa ajili ya kujadili mambo mbalimbali yanayowahusu wao, kubadilishana uzoefu na kutafuta usuluhisho mbalimbali ya changamoto ambazo zinawakabili. Changamoto yetu ni hiyo hiyo ya kifedha na vile vile kuwa na mwitikio mdogo wa vijana, kwa sababu unapotoa calls unakuta vijana ambao wameomba wana zaidi ya 100, lakini unapowapigia simu kwa ajili ya kuja katika kuhudhuria hizo event unakuta ni vijana wachache, hawafiki hata 30. Asante sana.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.